Asante. Vipi usalama huko? Kabisa.
Ah ah.
Sasa kama kawaida bwana, nikaona nimekumisi you. Yaani sikufichi ukweli, yani nikakuta akili yangu sasa hivi imepata moto, nimekumisi sana. Si unajua tena kutoka kipindi kile. Sasa jamaa mwenyewe umesema yupo au
Hayupo, kaenda kuangalia mpira.
kuangalia mpira?
Eh.
Sasa nitakaje ule mpango tena bwana? Sasa si unajua tena mipango yetu ile bwana, nimekumisi vibaya yani.
Awe ushanimisi mara hii. Ah.
Sasa hawezi kukutana eneo letu lile?
Sema tufanye hivi, tuwai.
Eh,
Maana sema yule ana shida.
hawezi kurudi mapema afa kai kabala.
Ah ah, yule akitoka kwenye mpira atapita kwenye kawa acheze bao.
Eh, kwenye kahawa.
Wa leo kurudi. Sio wa leo. Ah, sio wa leo kweli.
Sasa fanya hivi ili kuokoa muda. Mimi nilikuwa nataka ungekatiza hata sasa hivi shughuli ili tufanyeje, utangulie kule na mimi nipite kwenye mti wetu ule pale, alafu tukitoka pale tutajua tufanyeje. Kwenye ule mti kule ule kwenye ule mle mwarobaini ule pale kwa mzee nani pale Shirima pale.
Atukutani kwa siku zote, atukutani hapo hapo.
Sasa ili nikasuke mipango mapema nikaandae mazingira pale pale, lakini nataka tukutane kwanza kwenye mti pale ili nikisha nimekupa jibu pale, ili kama ni pale pale au tutakuta vyumba vimeshajaa vinakuwa barate.
Ni pale pale unajua. Wewe tena
Tukija tukaingia tena tena tukatoka.
itakuwa ipendezi.
Eh, ko leo si kuna mechi nyingine ile ya usiku.
Ah. Ah ah, ya anaangalia mchana hii, lakini ninavyomjua yule lazima acheze bao, aende kwenye kahawa acheze draft, atoka sasa hivi huyo.
Eh,
Tushamaliza sasa. Sikia.
tufanye hivi. Mimi ni sasa hivi. Sasa hivi mimi natangulia na wewe ufanye.
Sasa wewe nenda, mimi hapa namaliza hapa nakusanya uchafu, naweka mfagio ndani huu. Nafunga mlango, nakuja pale pale.
Basi hakikisha usalama.
Usalama upo, si nishakwambia?
Kwa sababu nisije nikasingizia bodaboda kumbe nimefumuliwa.
We nenda bwana.
Faster faster nakuaminia.
Pasta sasa hivi nakusanya uchafu hapa. Haya poa. Kusanya.
Wewe mjinga sana. Nimekusikieni yote mliokuwa mnaongea. Nimekusikia kila kitu. Kwa kale kana kutongoza wewe. Niambie ukweli mke wangu. Kashawahi bado?
Kwani umesikia vyote?
Kila kitu nimesikia bwana wewe.
Kwani kasemaje?
Simwende kule mna kila kitu nakwambia nimesikia. Kashawahi bado?
Bado.
Mara ngapi kawahi?
Ah ah. Ndio wewe umesikia kila kitu?
Wewe nitakutandika kibao. Nitakutandika kibao. Shauri yako. Sasa sikiliza, mimi nataka nikakomoe kale. Kila kitu nimesikia. Njoo ndani nitajua jinsi ya kukakomoa kale.
Basi wewe ni hizo uchafu.
Njoo ndani wewe. Wewe unanijua unanisikia? Eh. Nimesikia kila kitu, twende ndani kwanza. Mimi nitakakomesha kale. Twende ndani. Upumbavu. Jinga kweli. Wewe yaani mimi nikiondoka wewe unagawa. Eh, sasa naenda kukakomesha sasa. Na kasimu kako nimekuchukua na wewe nimekufungia ndani. Habari utaipata bwana, kama sio Facebook Google. Kama sio WhatsApp Google, kama sio ka Google ka Facebook. Eh. Wewe unapenda kuongea watu. Mbona akageuka sio mti huu? Ako hapo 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 baba yako. Yaani leo nitaka filimba haka. Nitaka filimba. Sio ndo mapozi haya.
Ehe, umekuja mwenyewe. Yaani nimefurahi sana kwamba leo unakutana na kado. Amka, amka, usijifanye umezimia, amka. Subiri na leo nikufilimbe. We. We. Kamata huyo. Saidia fungu la kumi lile, saidia, saidia baba. Fungu la kumi Mungu kasema tuwagaie watu wasiokuwa na kauwezo. Kama una kauwezo kidogo, ukisikia fungu la kumi linalongelewa kwenye vitabu, baba saidia baba. Saidia. Fungu la kumi lile ndio mimi hapa natakiwa nipewe, nisaidiwe. Saidia bwana. Saidia, saidia kafungu ka kumi. Watu siku hizi wamekuwa wabahili, hawatokei tokei bwana. Saidia jamani. Saidia baba. Saidia kafungu ka kumi. Saidia kasadaka. Saidia jamani, saidia masikini, saidia masikini, saidia masikini, saidia masikini. Saidia masikini. Saidia kasadaka kako uliko nako, mpe mwenzako bwana. Saidia bwana. Hakuna kashida. Saidia kafungu ka kumi, kafungu ka kumi kale saidia ba. Asante baba, ubarikiwe bwana. Yuko wapi? Kashaondoka. Mungu akusaidie sana bwana. Zipatikane noti noti. Saidia jamani, saidia, saidia kumi. Kama alivyotoa yule noti na wewe baba, saidia baba. Saidia, wengi ni wagumu bwana. Yaani mtu mgumu kama hakuumbwa na Mungu vile, hajui kama kuna kafungu ka kumi. Toa kwa ajili ya watu masikini bwana. Saidia, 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 saidia. Saidia jamani, saidia. Saidia baba, saidia. Saidia, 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 saidia. Na wale wanaoweka 1000 wakachukua 10,000 ya mwenzao, Mungu atawalani, Mungu amulani. Unawekaje hela ndogo unachukua kubwa ya mwenzako bila kutoka kajasho? Saidia jamani, weka hapa kaela kako. Wewe mtu na nguvu zako, una macho unaona, unamdhulumu kipofu, unaweka 1000, unachukua 10,000. Saidia jamani, saidia. Saidia baba, saidia, saidia, saidia jamani, saidia. Saidia we baba, we. Oja bwana, samahani, samahani. Chukua buku yako, lete 10,000 yangu. Mimi niko kazini bwana. Unaona, umeweka 1000 hii hapo, umechukua 10,000 bwana. Rudisha, mimi niko kazini bwana. We mwizi ni.
Wewe kumbe mwizi mwenzangu wewe, umenionaje?
Mwizi mwenzako wapi? Mimi napiga makelele toka asubuhi natafuta kariziki bwana. Unakuja unaweka 1000 unachukua 10,000, lete hela yangu bwana.
Alafu sio fresh. Wewe kumbe unakuwa unaona unatuusha roho.
We vipi wewe? Sio kuona bwana, hapa mjini bwana, mchukua kabuku kako hapa.
Lete buku langu wewe.
Wewe wizi wako wa kuiba siku moja milioni unakaa unakunywa pombe bwana.
Kumbe mwizi tu.
Mimi hapa mwenzako natoka kajasho hapa. Wewe vipi? Ushaharibu kijiwe sasa.